A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina wa ba'd. Ndugu zangu wasomaji, tunaendelea katika kipindi chetu hichi cha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na leo hii tutaanza ama tutaingia katika mlango wenye anwani kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama tuseme kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hadithi tutakayozungumza itakuwa ina maana hiyo, na katika anwani hii tutakuwa na hadithi mbili katika anwani hii. Hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo inapokelewa na swahaba mtukufu, na nitaisoma ili tuisikilize, halafu tuangalie tafsiri yake. Baada ya hapo tuangalie sherehe na yale ambayo tunayohisi ni mafunzo tutakayopata ndani ya hadithi hii. Hadithi yenyewe ni hii: An Abi Karima Al-Miqdad bin Ma'di Karib radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الرجل أخاه فليخبره أنه يحبه. صحيح. رواه أبو داود والترمذي والنسائي في السنن الكبرى وأحمد. هي دو حديث عن أبي كريمة المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أحب الرجل أخاه فليخبره أنه يحبه. Hiyo ndio hadithi. Maana ya hadithi hii ni kwamba imepokelewa na Abi Karima Miqdad bin Ma'di Yakrib, radhi za Allah ziwe juu lake, akisema hivi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu lake, Mtume sallam amesema, atakapompenda mtu ndugu yake basi amwambie kuwa anampenda. Mtu yoyote atakayempenda ndugu yake basi na amwambie ama amueleze kwamba anampenda. Hii ndiyo maana ya neno kwa neno ya hadithi. Idha ahabba ar-rajulu, atakapompenda mtu, akhahu, ndugu yake, falyukhbiruhu, basi na amueleze, annahu, kuwa yeye, yuhibbuhu, anampenda. Hadithi sahihi. Kuna hadithi nyingi zimehimiza katika kupendana kwa ajili ya Allah. Hadithi nyingi zipo zimepokelewa katika maudhui ya kuhimiza kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na zikaeleza malipo yake. Na hadithi hii inaashiria juu ya maana muhimu sana inaweza kuleta athari kubwa katika mahusiano ya waumini, baadhi yao kwa baadhi nyingine. Sawasawa mahusiano hayo ya mtu mmoja mmoja, sawasawa mahusiano hayo ni kwa ajili ya kundi katika jamii. Masala au jambo la kueleza, la kuambiana kwa yule unayempenda ndugu yako katika dini kwamba unampenda, Hili jambo athari yake kama nilivyosema huwa inakuwa ni kubwa na inakuwa ni nzuri. Kwa sababu gani? Yote haya huwa yanatimia kwa sababu au kufanya sababu za mapenzi kama kubadilishana habari za kupendana kati ya wale wenye kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio au ni mambo ambayo yanatokana katika swala zima la watu kuelezana pale ambapo wanapopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo ni kama faida ya yule ambaye atakayeishi katika taratibu hizi. Namba moja, atakayempenda ndugu yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na amueleze. Hilo ndio fundisho la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayempenda ndugu yake kwa ajili ya Allah, basi na amueleze, ndugu yangu, mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah. Namba mbili, faida ya kumweleza ni kuwa yeye atakapojua kuwa anampenda atakubali hata nasaha zake. Mtu anayejua kwamba unampenda basi atakubali hata nasaha zako kwa yale ambayo utakayomueleza katika mambo ya uongofu wake. Lakini vile vile kutokana na kauli yake katika yale aliyomlingania katika wema uliofichika kwake. Kuna jambo la wema halijui, wewe ukamweleza kwa sababu anajua wewe unampenda na umemweleza kwamba unampenda kwa ajili ya Allah, tayari inakuwa kwake ni rahisi kusikiliza nasaha ambazo utakazompa. Namba tatu ni sunna. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kumweleza aliyempenda kwa ajili ya Allah kumpenda kwake, ili mapenzi yaongezeke na kuzoeana pia kuendelee vile vile. Haya ni mafunzo matatu tunayoyapata ndani ya hadithi hii muhimu. Kama nilivyosema, mlango huu una hadithi mbili. Hadithi nyingine tena ambayo tunaipokea ama tunajifunza leo katika mlango huu wa kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hadithi hii inayofuata. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'a, inna Allah ta'ala yaqulu yawma al-qiyamah aina al-mutahabbuna bijalali al-yawm udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Sahih, rawahu Muslim. Narudia tena hadithi hii tuisikie vizuri. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'a, inna Allah ta'ala yaqulu yawma al-qiyamah aina al-mutahabbuna bijalali al-yawma adhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Hadithun sahihun rawahu Muslim. Yunadi Allahu jalla wa ala au jalla fi ulahu yawma alqiyama fi ahli almawqif, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanadi na kutangaza siku ya kiyama katika watu walio katika mawqif ya mahshar. Watu wameshakusanywa katika mahshar, Allah atakuja na atanadi Allah siku hiyo akisema, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale watu ambao walikuwa wanapendana kwa utukufu wangu, yani wanapendana kwa ajili yangu mimi Allah, au kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Na hili swali hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analowauliza hawa watu na wengineo katika na mengineyo ambayo Allah atakuwa anauliza katika hali za hawa watu, hili jambo Liyunadi bifadlihim fi dhalika almawqif. Kwanza ni kunadi, ni kwamba Allah anatangaza ubora wa hawa watu wenye tabia hii siku ile, na kwa wale watu ambao wapo katika kisimamo kile cha mahshar. Na Allah amekuwa akiweka wazi, yusarrihu bihi libayani adhamatihi, anaweka wazi Allah kwamba nani waliokuwa wanapendana kwa ajili yangu mimi. Allah anaweka wazi libayani adhamatihi, kwa kubainisha utukufu wake Allah na vile uzito wa jambo lenyewe lile ambalo la kupendana kwa ajili yake Allah azza wa jalla. Sasa maana ya kwamba aina alladhina tahabu lijalali, ndio maana yake. Wako wapi wale ambao waliopendana kwa utukufu wangu, wa adhamatihi, na ukubwa wangu, la ligharadhi siwa dhalika min dunya au nahwiha, si kwa lengo lingine kabisa katika malengo ya kidunia na mfano wake. Wale ambao walipendana kwa ajili ya Allah. Mtu kafanya mema, unampenda kwa ajili ya Allah. Mtu kaacha kufanya maovu, unampenda kwa tabia ile kwa ajili ya Allah. Haya ndio Allah anayoyaangalia na kukupa hadhi kubwa sana mwenye tabia hii, na kukunadi uko wapi mbele za watu, tena katika ardhi nzito, ardhi ya mahshar. Kisha Allah anasema alyawma udhilluhum fi dhilli, leo hii nitawatia katika kivuli miongoni mwa vivuli vyangu. Sasa hapa kuna idhafa, yani kakiunga kivuli katika kivuli chake Allah, yani katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanawazuoni hii ni idhafa tutashirifi, ni kuunga kwa utukuza, yani kwa kutukuza ile hali ambayo atakayofanyiwa. Kwa hiyo anasema kimvuli changu mimi Allah, maana yake Allah ni mtukufu, kwa hiyo kimvuli kile kimetukuzwa katika hali kama hiyo, au hali ile imetukuzwa katika namna hiyo. Na muradi unaposema dhilli al-arshi, na muradi inayokusudiwa ni dhilli al-arshi, ni kivuli cha arshi, kwa sababu kuna riwaya nyingine imepokelewa ikasema dhilli arshi, nitamtia mtu katika kivuli cha arshi yangu, yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kimvuli isipokuwa kivuli changu. Ai la yakunu fi dhalika alyawm, hakuna siku hiyo dhillun, kivuli, illa dhillu arshi rahman, isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni hadithi hii ya pili katika mlango huu wa kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa faida za hadithi hii ya pili ni zipi? Faida ya kwanza, yani tunafaidika na kitu gani, au funzo tunajifunza na kitu gani katika hadithi hii? Funzo lenyewe ni namba moja, ithbatu sifati lkalami lillahi ta'ala. Hii hadithi nataka muelewe, inathibitisha sifa ya maneno ya Allah. Yani Allah anasema, kwa sababu kasema atasema Allah, wako wapi, wako wapi, atanadi Allah, wako wapi, wako wapi. Hii inathibitisha sifa ya maneno, yani Allah amesifika na sifa ya kusema, na kwamba Allah anasema kwa anavyotaka yeye, kwa sauti na herufi inayosikiwa. Anasema kwa sauti na kwa herufi, na akisema mnasikia nini amesema, lakini kwa kutaka kwake yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala, hafananishwi na kitu chochote kile, lakini anasema na kwa sauti na kwa harufi ambayo mnasikiliza. Namba mbili, al-ishada biman yaf'alu al-khaira. Ishada ni kama vile kumtilia mkazo jambo, kumtangaza. Ishada kumtangaza biman yaf'alu al-khaira, yule mtu ambaye anayefanya khairi. Mtu anayefanya khairi ana Allah anataka amtangaze pale ili watu wajue kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Wa ibrazi makanatihim fil mahafil, na vile vile hadithi inatufundisha kudhihirisha nafasi na daraja ya watu wa kheri katika mahfal, tashji'an lighairihim, kwa lengo la kuwashajiisha wengine. Na hii jambo kama halina madhara, yani tunajifunza kwamba mtu anayefanya kheri sio mbaya kumtangaza fulani kafanya kheri fulani, na vile vile kudhihirisha nafasi yake katika mahfal sio vibaya, kwa lengo la kuwashajiisha wengine nao waige na wafanye hivyo. Na kama lakini jambo lile halina madhara kwa yule ambaye unayemtangaza. Kama madhara hamna, mtangaze Kama Allah alivyowatangaza hawa watu siku ya Kiyama mbele za watu. Namba tatu katika faida ya hadithi hii ni fadhlul hubbi fillah. Tumeona ubora wa kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni hadithi ya pili katika mlango wa kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunakwenda na tunahama katika mlango mwingine. Mlango mwingine wa hadithi ya leo ni upole katika kuuza na kununua. Hiyo ni anwani ya hadithi tunayokuja katika mlango wa upole katika kuuza na kununua. Hadithi namba 1. Hapa kuna hadithi tatu. Hadithi namba 1 katika mlango huu nataka mzifunze, mzihifadhi na mzielewe na tafsiri yake muijue ili na mzifanyie kazi. Ni hadithi hii inayokuja. An Jabiri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala rahimallahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Sahihun rawahu al-Bukhari. Hadithi hii maana yake ni hivi. Kwanza ameipokea Jabir, radhi za Allah ziwe juu lake, akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, rahimallahu rajula, Allah amrehemu mtu, amrehemu Mwenyezi Mungu mja wake. Mtu huyo samhan, yani mpole, idha baa, anapouza, wa idha ishtara, na anaponunua, wa idha iqtada, na anapodai. Ni mtu mwenye sifa tatu hizo. Mtu huyo anapouza mpole, anaponunua mpole, anapodai mpole, yani kudai haki yake yoyote ile anakuwa ni mpole. Hadithi sahihi. Maana ya hadithi hii, sherehe ya hadithi ile ilikuwa ni maana fupi. Sasa sherehe yake ya hadithi hii, wanatuambia wanawazuoni, maana hadithi hii, amrehemu Mwenyezi Mungu mwanamme. Hii kwanza ni dua, ni dua ya rehema kwa kila atakayesifika na sifa ya upole katika kuuza kwake na kununua kwake na katika kutaka kwake thamani, yani kudai, yani kuchukua deni, sawasawa awe mwanaume au mwanamke. Hapa ametajwa tu mwanamume hapa ni kutokana na kuwa mara nyingi sana mwanamume ndiyo katika sheria imeambiwa akatafute akatafute. Kwa hiyo hata kudai aghlabu ni yeye. Kwa hiyo katajwa mwanamume kwa maana tu ya hadhi hiyo, lakini hapa Muislamu yoyote, mwanamke, mwanamume, vile vile amerehemewa na Allah kama atakuwa amejisifu na sifa hizi. Sifa zenyewe tumesema ni kwamba awe mpole anapouza, yani wepesi katika biashara yake. Mtu hamtilii uzito mtu katika kumuuzia, hamkazii mnunuaji katika bidhaa yake, hamtilii uzito katika bidhaa yake, bali na anampunguzia kidogo thamani. Ni vizuri kufanya hivyo. Lakini wakati huo tena mwingine anaponunua na yeye halazimishi tu nipunguzieni nipunguzieni, hapana. Mtu akamwambia bana shekhe, mimi nitapata hasara hapo bana, basi naye anakuwa anasamehe, anakuwa ni mpole, anakubaliana na yule anayemuuzia. Hapo ndipo unakuwa ni mpole wakati wa kununua. Lakini wakati wa huo unakuwa ni mpole wakati wa kutafuta deni lako, unakuwa ni mpole vile vile. Kama unayemdai ana uzito fulani, basi unamfanyia uwepesi. Katika hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, hadithi nyingine ya Uthman bin Affan inasema hivi: alimuingiza Mwenyezi Mungu peponi mwanaume mmoja, alikuwa ni mnunuzi mwepesi na ni muuzaji pia mwepesi, na anaponunua, yani ni mwepesi anaponunua, habishani wala habembelezi sana katika gharama yake, bali anakuwa mwepesi na msamehevu. Na vile vile anapodai, yani anakuwa ni msamehevu mwepesi wakati wa kutaka deni lake kutoka kwa mdaiwa wake. Analiomba kwa upole na utaratibu, si kwa ukali.
Na katika riwaya nyingine kwa Ibn Hibban, katika hadithi za Jabiri radhi za Allah ziwe juu lake, akisema kukiwa na ziada ya mpole anapodai, mpole mwepesi wakati wa kulipa deni analodaiwa, hazungushi wala hakwepi. Yani na yule anayedaiwa vile vile wakati anapodaiwa vile vile hazungushi wala hapigipigi chenga sana wakati na yeye anayedaiwa, anakuwa hata anapodaiwa anakuwa ni mpole. Katika hadithi ya Jabiri kuna ziada hiyo katika jambo hilo. Bali analipa kwa wepesi na kwa moyo mkunjufu. Haya makundi manne yaliyotajwa hapa, kundi la yule anayekuwa mpole anapouza na anaponunua na anapodeni na ile ziada anapodaiwa vile vile, ni makundi ambayo yana hadhi kubwa sana mbele ya Allah. Ndugu zangu wanadarasa, wasomaji mnaosoma hadithi hii, hadithi hii inatufundisha mambo gani? Mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kupendeza na ni sunna upole katika kuuza na kununua, na hilo ni kwa kuacha kila muuzaji na mnunuzi yale yanayosababisha kuwakera wengine na kuwasumbua. Huo ndio upole wenyewe. Na vile vile kuhimizwa, tunajifunza katika hadithi hii kuhimizwa juu ya ulaini wakati wa kutafuta kulipa haki. Yani kulipa haki manake ni madeni, na kupendeza kupunguza sehemu katika hiyo, ni mambo ambayo ni mazuri na yanapendeza. Tunakwenda hadithi namba 2 katika mlango huu, katika huu mlango ambao tunaosoma hivi sasa wa mtu mwenye kusamehe anapodai au kuwa mpole anapodai, anaponunua na anapouza. Katika mlango huu tulisema kuna hadithi tatu. Hadithi ya pili inayotilia nguvu katika mlango huu tuisikilize vizuri. Inasema, wa fi riwayatin inda Ahmada wan Nasa'i min hadithi Uthman bin Affan radhiyallahu anhu adkhala Allahu azza wa jalla aljannata rajulan kana sahlan mushtariyan wa bai'a. Hiyo ni maana hadithi. Tumeashiria katika sherehe ya nyuma. Katika riwaya nyingine tena ambayo ameipokea Ahmad na Nasai katika hadithi ya Uthman bin Affan radhi za Allah ziwe juu lake, anasema hivi: adkhala Allahu azza wa jalla aljanna, Allah alimuingiza mtu peponi, rajulan, mtu peponi huyu rajulan kana sahlan, huyu alikuwa ni mtu mwepesi, mushtariyan, hali ya kuwa ni mwenye kununua, wa bai'an, na hali ya kuwa ni mwenye kuuza. Anaponunua ni mwepesi mpole, anapouza ni mpole. Huyu mtu mwenye sifa hizi Allah alimuingiza peponi. Wanasema na katika riwaya na riwaya katika kutoka kwa Ahmad na Nasai katika hadithi ya Uthman bin Affan kama nilivyoitanguliza hapo, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, alimuingiza Mwenyezi Mungu peponi mwanamume mmoja alikuwa ni mnunuzi mwepesi na muuzaji pia, na anaponunua yani ni mwepesi, na anaponunua habishani wala habembelezi sana kwa tabu katika gharama zake, bali anakuwa mwepesi na msamehevu, na anapodai yani anakuwa msamehevu mwepesi wakati wa kutaka deni lake kutoka kwa mdaiwa wake, analiomba kwa upole na utaratibu, si kwa ukatili au si kwa ukali. Hii hadithi iko wazi kabisa kuonyesha ubora wa sifa hii. Ama hadithi namba 3 katika mlango huu ni hadithi hii inayofuata: kana rajulun yudayinu nnasa wa kana yaqulu lifatahu idha ataita mu'siran fatajawaz anhu la'alla Allaha an yatajawaz anna falaqiya Allaha fatajawaz anhu. Sahihun muttafaqun alayhi. Nirudie tena kuisoma. Kana rajulun yudayinu nnasa wa kana yaqulu lifatahu idha ataita mu'siran Fatajawaz anhu la'alla Allaha an yatajawaz anna falaqiya Allaha fatajawaz anhu. Sahihun muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake, hadithi maarufu hii ikisema kwamba alikuwa mtu mmoja anawadai watu, na alikuwa akimwambia kijana wake yule ambaye anayedai yale madeni, anayemtuma kudai madeni, anamwambia hivi: idha ataita musira, utakapomfikia mtu ambaye ana uzito uzito kidogo, hali yake sio nzuri, hayuko tayari kulipa deni kwa sababu hali yake ni nzito, fatajawaz anhu, basi mfanyie wepesi, mfanyie wepesi, muache ili umrejee baadaye. Laalla Allah an yatajawaz anna, yawezekana Allah na sisi atatufanyia wepesi katika jambo hilo. Basi mtu huyu alipofariki, tunaambiwa kwamba alikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah naye akafanyini, akamfanyia wepesi, na Allah alimfanyia wepesi huyu mtu. Hadithi sahihi hiyo amepokea Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi. Maana ya hadithi hii ni kwamba alikuwa mtu mmoja, kama nilivyotanguliza, alikuwa mtu mmoja akiwadai watu, yani akifanya miamala ya mkopo au anauza kwa mkopo, na alikuwa akimwambia kijana wake anayekusanya madeni yaliyoko kwa watu. Maagizo ni haya, sikiliza. Anamwambia kijana wake, ukifika kwa mdaiwa na akawa hana cha kulipa deni analodaiwa kwa kushindwa kwake, msamehe, muache mtu huyo, ima kwa kumpa muda wa kutong'ang'ania katika kumdai au kwa kukubali alichonacho hata kama kina mapungufu kidogo. Ukifanya hivyo, huenda Mwenyezi Mungu akatusamehe na sisi, yani akatusamehe kwa sababu ya kuwasamehe waja wake ambao wana uzito. Hii hadithi ilikuwa inasema hivyo. Sasa katika hali kama hii, yule kijana amefanya vitu vya namna hiyo, basi tunaambiwa yule bwana kwa matendo mazuri haya akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akamsamehe. Ni malipo yake kwa huruma yake kwa watu. Alivyokuwa yeye ana huruma kwa watu, naye alipata huruma ya Allah azza wa jalla, na upole wake kwao, upole alikuwa anafanyia watu, na yeye akaja akaupata upole ule. Na vile vile mtu yoyote, au tuseme mtu huyu labda alikuwa hajafanya amali nyingine kubwa kubwa sana, lakini kwa amali hii kutokana na umuhimu wake, basi akapata haya aliyopata. Hakika ndugu zangu, kuna mafundisho makubwa sana ambayo tunayoyapata katika somo hili au katika jambo hili. Ni kwamba alikuwa akiwadai watu, anawaambia mjumbe wake, chukua kinachowezekana na acha kinachoshindikana na samehe, huenda Mwenyezi Mungu akatusamehe na akatusamehe na sisi, huenda Mwenyezi Mungu akatusamehe na sisi, huenda Mwenyezi Mungu akatusamehe na sisi. Alipomdhania vizuri Mwenyezi Mungu kwamba ukifanya zuri na Allah atakulipa zuri, basi kweli mtu huyu alipata kile ambacho alichokipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matendo yake mazuri na ile dhana nzuri kwamba ukimsaidia mwenzio basi na Allah atakusaidia. Ndugu zangu katika imani, hilo ni somo ambalo ni muhimu sana sisi kulifahamu hadithi hiyo, kuzifahamu hadithi tatu tumezisoma katika huu mlango, lakini zitaongezeka hadithi zifikie hadithi tano katika huu mlango wa mtu ambaye anakuwa mwenye tabia nzuri katika biashara zake, kuuza kwake, kununua kwake na kudeni. Kuna hadithi kama tano ambazo tukazisoma. Mwanzoni hapo tumeanza kuzisoma hadithi tatu, sasa tutakwenda hadithi ya nne na tutakwenda na hadithi ya tano. Halafu tutaingia katika mlango mwingine. Hadithi namba 4, an Abi Abdullah al-Jadali qala Sa'altu Aisha radhiyallahu anha an khuluqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat lam yakun fahishan wala mutafahishan wala sakhaban fil aswaqi wala yajzi bisayyi'ati as-sayyi'ata walakin ya'fu wa yasfah. Sahihun, rawahu at-Tirmidhi wa Ahmad. Hii hadithi ndugu zangu ni hadithi ambayo anaipokea Abi Abdillahi al-Jadali akisema, nilimuuliza Aisha radhi za Allah ziwe juu lake kunako tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema mama Aisha, hakuwa Mtume ni mtu mchafu wa maneno wala mchafu wala mutafahishan, wala mwenye kujilazimisha kuwa na mchafu maneno machafu, wala sahaba, wala Mtume hakuwa ni mwenye kupiga piga kelele hovyo fil aswaqi, masokoni, wala yajzi bisayiati sayia, wala Mtume alikuwa halipi kwa uovu naye akalipiza kwa uovu, hapana. Lakini alikuwa anasamehe na alikuwa anatoa mkono, ishara kwamba jambo hili limekwisha na halipo tena. Hadithi ni sahihi, ameipokea Tirmidhi. Sherehe ya hadithi hii, Saala Abu Abdillahi al-Jadali rahimahullahu Aisha radhiyallahu anha, alimuuliza Abu Abdillahi al-Jadali rehma za Allah ziwe juu lake mama Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, alimuuliza nini? Alimuuliza an khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kunako tabia za Mtume, kunako tabia za Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Fa akhbarat, akaeleza mama Aisha annahu kana dha khuluqin alin, kwamba Mtume alikuwa ni mwenye tabia za juu kabisa. Falam yakun badhian yatakallamu bilqabihi min alqawl, Mtume hakuwa mchafu anayezungumza maneno mabaya, wala mukathiran min alfahshi, wala Mtume hakuwa eti anafanya machafu sana au anafanya machafu, hakuwa namna hiyo Mtume. Tena mwenye kujikalifisha kufanya mambo ya hovyo mabaya, haiwezekani, haikuwa kwa Mtume. Lakini wala yarfa'u sautahu fil aswaqi, alikuwa Mtume hanyanyui nyanyui sauti yake anapokuwa masokoni, ala nasi, kwa watu, lisui khuluqihim, kwa ubaya wa tabia hiyo, tabia ya kunyanyua masauti, Mtume alikuwa afanyi hivyo. Wala yukthiru siyaha alaihim, na wala Mtume alikuwa hawapigi kelele, bal yalinu janibihi, bali alikuwa analainisha sehemu yake, lahum, kwa watu, wayarfaqu bihim wayurfiqu bihim, na anawafanyia upole. Wa idha asaa ilai ahadun, ikitokea mtu amemfanyia ubaya uovu, fa innahu la yuqabiluhu bilisaa, Mtume yeye sallama alikuwa hamrejeshei mtu ubaya, bal yafu anhu wa yusamihahu, bali alikuwa anamsamehe mtu na anamsamehe. Ndio ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii hadithi ina faida, hii ilikuwa ni sherehe yake, ina faida zake ya sifa ya Mtume katika mambo alikuwa anayafanya kwa watu. Miongoni mwa faida katika hadithi hii, moja, bayanu ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-khuluq ar-raf'i wal-bu'di anil akhlaq adh-dhamima, ni kubainisha yale alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia za juu, na kwamba alikuwa mbali Mtume sallallahu na tabia chafu mbaya. Hiyo ni funzo la kwanza au faida ya kwanza tunajifunza katika hadithi hii. Faida ya pili, dhammu takallumi bilbadhi min alqawli walkalami alqabih, ni kulaumika kwa mtu anayesema maneno machafu, kumlaumu au kulaumika kwa mtu anayesema maneno machafu sawa na maneno mabaya, analaumika. Kwa mujibu wa hadithi, mtu huyu analaumika, amekosea. Faida ya tatu, dhammu raf'i sauti min ghairi da'in, Tunalaumika au kunalaumika kunyanyua sauti bila sababu. Labda ni khatibu katika mimbari, unaweza ukatoa sauti ukatoa qala Allahu ta'ala ukasema kwa sauti, lakini huko sokoni au mahala pa watu unasema sauti ya juu, ni kwamba inalaumika na haikubaliki, sio jambo, sio zuri. Namba 4, dhamu ahli suqi alladhina yakununa bisifati almadhmuma. Hadithi hii inawalaumu wale watu wa sokoni ambao wana sifa mbaya za kupiga kunyanyua masauti, kusema maneno machafu, kuzidisha katika kusifu na kuponda kitu wanachokiuza na kuwapaapa sana. Yote haya yanalaumika sokoni. Watu wanapiga makelele sokoni, wengine anasifia kitu hichi ndio kizuri kuliko kitu cha Ulaya cha wapi, hicho hakifai, kibaya. Tabia hizi masokoni zinalaumika, na hadithi inatufundisha, tunafaidika na hadithi hii kwamba kuwalaumu watu wanaofanya tabia hizo sokoni, kupiga kelele, kusifia kitu ziada ama kuponda vitu ziada, mtu awe kati na kati. Namba 5, tunajifunza katika hadithi hii madhu man yuqabilu al-isaa bil afwi wal musamaha, yani kumsifu mtu ambaye anayekabiliana na uovu anaofanyiwa, yeye anapeleka msamaha na kutoa mkono. Huyu mtu anasifika, na tunajifunza katika hadithi hii. Hadithi namba 4. Ama hadithi namba 5 katika mlango huu wa mtu anayependeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hadithi ifuatayo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ishtara rajulun min rajulin iqara fawajada alladhi ishtara al-aqara fi aqarihi jarratan fiha dhahabun faqala lahu alladhi ishtara al-aqar khudh dhahabaka innama ishtaraytu minka al-arda wa lam ashtari adh-dhahaba wa qala alladhi lahu al-ardu innama bi'tuka al-arda wa ma fiha fatahakama ila rajulin faqala alladhi tahakama ilayhi alakuma waladun qala ahaduhuma li ghulamun wa qala al-akharu li jariyatun qala ankiha al-ghulama al-jariyata wa anfiqa ala anfusihima minhu watasaddaqa. Sahihun muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni hadithi ambayo anaipokea Abu Huraira. Anaipokea hadithi hii Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mtu mmoja alinunua kipande cha ardhi, aqara, kipande cha ardhi alikinunua. Akakuta yule alionunua kile kipande, katika kile kipande chake cha ardhi akakuta kama kuna chombo hivi kina dhahabu, kama jagi lina dhahabu. Yule aliyenunua akasema kumwambia yule aliyemuuzia, bana, chukua dhahabu zako, hakika mimi nimenunua kwako wewe ardhi, sijanunua hizi dhahabu. Na akaja akasema yule mwenye ardhi aliyouza, hakika nilikuuzia ardhi na vyote vilivyomo ndani ya ardhi, sikubagua mimi. Basi wakawa wanabishana, yule anapewa ardhi anakataa bila dhahabu, huyu anakataa, kila mtu anaikataa. Basi fatahakama ila rajuli, wakaenda kuhukumiana kwa mtu yule ambaye walihukumiana kwake. Aliwaambia hivi hivi, nyinyi mna watoto? Mmoja akasema mimi nina mtoto wa kiume. Mmoja akasema mimi nina mtoto wa kike. Basi yule bwana akasema basi waozesheni, huyu wa kiume amuoe huyu wa kike, huyu wa kiume amuoe huyu wa kike, alafu hii dhahabu muwape hao watoto wenyewe, basi na mtoe sadaka kwa hao watoto wenu hao. Hayo ndio yaliyofanyika. Sasa ukiangalia hapa unakuta kwamba hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba mtu alinunua ardhi na akakuta yule mnunuzi kwamba ardhi ile ina dhahabu juu yake, yani kuna kitu cha dhahabu, chombo. Na kwa sababu ya uoga wa mtu huyo akairejesha ile dhahabu kwa yule aliyemuuzia, kwa sababu yeye alinunua ardhi, hakununua dhahabu. Kwa zama zetu leo ingekuwa tatizo kubwa sana. Basi yule muuzaji naye akakataa kuchukua, akasema mimi bana naogopa kwa sababu nilikuuzia ardhi hii, umekuta hapo, naogopa kuichukua kwa sababu ardhi nilikuuzia na chochote hata kama sijakiona, Madhali kipo katika ardhi, maana yake ndio nimeshakuuzia. Yule akasema hapana bana, hii ni dhahabu, ni mali, wewe umenuzia ardhi tu. Hapana, mimi nimekuuzia kila kitu. Wakawa kila mtu anagoma kuichukua ile ardhi. Basi cha msingi wote walivyokataa wakagombana, wakaenda kwa kadhi. Yule kadhi alivyokwenda kule akawasikiliza, kila mmoja akimwambia anajizuia kuchukua. Basi ndio akawauliza, nyie mna watoto? Huyu akasema na mtoto wa kiume, mwingine akasema na mtoto wa kike. Akasema basi huyu amuoe huyu, ikawa ni hukumu nzuri, kwa maana kwamba ile dhahabu sasa wapeni watoto zenu. Kwa hiyo watafaidika, wewe utafaidika kupitia mtoto wako na huyu atafaidika kupitia mtoto wake. Hiyo ni hadithi ya Mtume. Sasa faida za hadithi hii, faida ya hadithi hii au faida ambayo au ambazo tunajifunza ndani ya hadithi hii, faida ya kwanza, fihi tawarru'u al-ba'i wal-mushtari. Ndani ya nini ya hadithi hii tunajifunza uchamungu wa muuzaji na mnunuzi, kwamba uchamungu sio uwe pande mmoja tu. Kama kuna uchamungu katika kuuziana, basi kote kote uwepo uchamungu, tunafundishwa hivyo. Na vile vile tunajifunza uchamungu wa muuzaji na mnunuzi na ile insafu, yani uadilifu wa yule hakim aliyofanya kati yao, na kutokuwa na tamaa. Yule hakimu mwenyewe wala hakuwa tamaa. Kama mngesema hiyo dhahabu basi ileteni nyinyi, basi itakuwa ya serikali, kumbe akaitumia yeye, angefanya hivyo na yeye, lakini alikuwa hana tamaa na hilo. Faida ya pili katika hadithi hii ni wujubu raddi alhuquqi ila ahliha idha arifa ashabaha, ni wajibu wa kurejesha haki kwa wenyewe kama tutawajua. Huyu bwana alivyoona ile ardhi, ile dhahabu, alisema itakuwa ni yule mwenye ardhi yule aliyomuuzia. Kwa hiyo ni wajibu, ukiona kitu ambacho umekiokota ni haki ya mtu, basi irejeshe kwa muhusika wake. Faida ya tatu ni istihbabu nikahi abnai rijali, ni imesuniwa kuwaoza watoto wa wanaume wema, baadhi yao kwa baadhi. Yaani kama kuna mtu mwema halafu na mwingine ni mwema, wale wazee wale, basi imesuniwa watoto zao kuwaozesha. Mtoto wa mtu mwema basi ni vizuri aolewe na mtoto, amuoe mtoto wa mtu mwema. Namba 4, fadlu alwara wa tarki ma fihi shubha min almal. Yani hadithi hii inatufundisha ubora wa alwara. Alwara ni uchamungu, uchamungu wa hali ya juu na kuacha vitu ambavyo vina shubha. Kwa sababu wara, uchamungu wa wara ni kuacha vitu ambavyo kwamba vina shubha. Mfano hii hapa jagi tuliona la dhahabu. Kwa kawaida mfano yule bwana angelichukua, tatizo lilikuwa wapi? Hana tatizo, ni kwamba kanunua ardhi ile. Au yule bwana angesema mimi nilikuuzia ardhi, jagi nilirudishe mimi, haina matatizo. Lakini wote hao walikuwa na sifa ya alwara, yani ule uchamungu wa kuogopa hata kidhambi ambacho labda sicho labda ndicho, ndio wara. Sasa hapo unaona wote walikuwa ni wana uchamungu wa hali ya juu hawa watu. Namba 5, fadhlu tasadduq wal infaq fi sabilillah, ubora wa sadaka na kutoa kwa ajili ya dini ya Allah. Tumejifunza ndani ya hadithi hii na tumeona kwamba yule bwana aliwaambia hakimu kwamba basi muozesheni mtoto huyu na mtoto huyu, alafu wapeni na mtoe sadaka. Hii maana yake inaonyesha ubora wa sadaka. Ama maudhui nyingine katika darasa leo ambaye ni daraja ya waadilifu siku ya Kiyama, daraja ya waadilifu siku ya Kiyama. An Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muqsitina inda Allahi ala manabiri min nuri alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama wallaw. Amepokea Abdullah bin Amr bin As radhi za Allah ziwe juu lao akisema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, innal muqsitina, hakika ya wale watu waadilifu, inda Allahi, mbele za Allah, ala manabiri min nuri, watawekwa juu ya mimbari, majukwaa ya nuru. Alladhina, ni watu gani hao? Alladhina ni wale ambao yaadiluna fi hukmihim, Wanakuwa ni waadilifu katika hukumu zao, wa ahlihim, na watu wao, wa mawallau, na pale walipotawalishwa, walipopewa vyeo, basi wamekuwa ni waadilifu. Hao ndio watu ambao tunasema au wanaambiwa kwamba watakuwa ni waadilifu, na hao siku ya Kiyama watakuwa katika majukwaa ya nuru siku ya Kiyama. Nirejee tena hadithi hii, tafsiri yake. Hadithi ameipokea Amr bin As, radhi za Allah ziwe juu lake. Amesema Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, hakika ya waadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa katika majukwaa ya nuru, wale wanaofanya uadilifu katika hukumu zao na watu wao na yale walioyatawalia. Hao ndio watu ambao wenye sifa hizo na watakuwa namna hiyo siku ya Kiyama. Katika hadithi hii kuna habari njema kwa wale wanaohukumu kwa uadilifu baina ya watu ambao wako chini ya mamlaka yao na hukumu yao, na kuwa wao watakuwa juu ya majukwaa ya nuru ya uhakika kama takrima kwao siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa akiwatukuza. Sasa kuna mambo nayo tunajifundisha katika hadithi hii. Moja, ubora wa uadilifu na kuhimizwa juu yake. Moja. Ya pili, kubainishwa daraja ya waadilifu siku ya Kiyama. Inabainishwa, yani watu wanakuwa wanakaa mahala maalum, ndio kubainishwa kwenyewe huko. Somo la tatu au faida ya tatu, kutofautiana kwa daraja za watu wenye imani siku ya Kiyama, kila mmoja kulingana na matendo yake. Siku ya Kiyama kila mmoja kutokana na matendo yake, basi atapewa daraja inayostahili yale matendo yake yaliyokuwa mazuri. Na vile vile katika faida nyingine ya nne ni mfumo wa kutia hamasa, ni katika mifumo ya ufikishaji ambao unamhamasisha mfikishiwaji katika utiifu. Ukiangalia hapa, huu ni mfumo wa kutia hamasa, wa kumshajiisha mtu. Unamshajiisha ili mtu ashajiike, aweze kujua ubora wa lile jambo ambalo ni tukufu, jambo ni zuri, halafu awe ni mtiifu katika jambo lile. Hii ni mambo ambayo au haya ni mambo ambayo sisi tunajifundisha ndani ya hadithi hii. Lakini vile vile tunajifundisha ndani ya hadithi hii kuthibitishwa mkono na upande wa kulia wa Mwenyezi Mungu mtukufu bila ya kupindisha au kuuliza au kufananisha au kupotosha. Yaani hadithi hii imetuthibitishia kwamba mkono, sifa ya kuwa na mkono na sifa ya kuwa ya kuwa na upande wa kulia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii imetufundisha hayo na tumejifundisha hivyo, na ni muhimu sana ndugu zangu, wanadarsa, wasomaji, tusome, tuelewe na tuone umuhimu wa watu ambao ni waadilifu na umuhimu na uzuri wa kile ambacho watakacholipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uzuri wa kutajwa na kupewa hadhi mbele za watu siku ile ya Kiyama. Sasa yote hayo ni muhimu sana, yanakushaijisha wewe unayesoma hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile inamshajiisha yule ambaye aliyesikia hadithi hii ili aone umuhimu wa uadilifu na akatende uadilifu. Haya ndiyo mambo ambayo tulitaraji tujifunze na tunaendelea kujifunza, na ni vizuri mfahamu namna hiyo. Tupo katika maudhuu ya hadithi na somo letu ni somo la hadithi. Tumezitawalia hadithi za Mtume, inshallah zitufundishe na tunazisoma vizuri kwa utulivu. Tusikilize na muwe wasikilizaji wazuri wa hadithi za Mtume katika somo la hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakuwa na hadithi ambayo itakuwa ina maudhuu. Tusoma hadithi ambazo yawezekana zisipungue hadithi nne. Hadithi hizo zitakuwa Katika maudhuu ya kutahadhari na hasira, kutahadhari na hasira, kuwa na tahadhari na hasira. Hadithi namba 1. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala linnabiyi sallallahu alayhi wasallama awsini, qala la taghdab, fartadda mirara qala la taghdab. Sahihun rawahu al-Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala linnabiyi sallallahu alayhi wasallama awsini, qala la taghdab, faradda mirara qala la taghdab. Sahihun rawahu al-Bukhari. Maana hadithi hii ni kwamba kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake, akisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mmoja alimwambia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, niusie. Huyo mtu kaenda kwa Mtume anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niusie, nipe usia. Akasema Mtume, usighadhibike, usichukie, usiwe na hasira. Akarudia swali, huyo bwana akarudia tena, Mtume niusie. Mtume akamwambia tena, usighadhibike, usiwe na hasira, usiwe na kuchukia. Hiyo ndio hadithi fupi kabisa, lakini yenye mafundisho makubwa. Hadithi ni sahihi na amepokea Imamu Al-Bukhari kwamba mmoja wa maswahaba, radhi za Allah ziwe juu yao, alimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia amuhusie, ampe usia na nasaha. Mtume akaja akasema usichukie. Ndio nasaha anayompa huyo mtu aliyoomba nasaha kwa Mtume kwamba usichukie, usikasirike, usighadhibike. Yule bwana anarudi rudi tena, Mtume akamwambia wewe tena usighadhibike. Yaani kama vile yule bwana alikuwa anataka labda kuna mambo makubwa makubwa angeambiwa, alitaraji yule bwana hivyo. Lakini Mtume akamwangalia usia, akamwambia huyu usia wake huyu ni muhusie asifanye nini, asiwe anaghadhibika. Ilikuwa namna hiyo. Sasa kuna mambo ambayo tunajifunza katika hadithi hii. Mambo gani? Mengi sana. Hadithi hii inafundisha mambo mengi sana. Hebu tuanze moja baada ya moja. Ya kwanza, pupa ya maswahaba radhi za Allah ziwe juu lao juu ya yale yenye kuwanufaisha kwa kauli yake ni usie. Tumejifunza kwamba maswahaba walikuwa na pupa, walikuwa na pupa ya kutaka kujua. Kama jambo hawalijui basi walikuwa wanakimbilia wa kuuliza. Ndio huyu bwana sasa, niusie, niusie. Alikuwa na pupa huyu bwana ili apate nasaha kutoka kwa Mtume. Hapo ni somo la kwanza tumejifunza maana yake, na sisi tujitahidi kuwa na nini? Na pupa ya kutaka kuyajua yale ambayo hatuyajui. Ya pili, kumtibu kila mwenye ugonjwa kwa kile kinachoendana na ugonjwa wake. Kama itakuwa ni sahihi kuwa Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, alimuelekeza huyu bwana nasaha hizi kwa sababu yeye alikuwa ni mwingi wa hasira. Ni kwamba la pili ni kwamba mtu atibiwe kwa mujibu wa maradhi aliyokuwa nayo. Sasa ni mgonjwa wa kawaida, hata kama ni mgonjwa wa ufahamu, huyu shida yake katika jamii ni hii. Sasa jambo la kwanza, mpe dawa ya kutibu ile tatizo ambalo alilokuwa nalo lile. Sasa Mtume alimgundua huyu bwana huyu ana tabia sana kukasirika. Mtume anawajua watu wake. Aliposema tu ni usie, Mtume akasema ehe, umekuja mwenye hapa. Sasa usia wangu usikasirike, kwa sababu ndio tabia kubwa ambayo alikuwa nayo huyu bwana. Ehe, namba tatu ni kutahadhari na hasira.
Kwa sababu ndizo zinazokusanya shari zote na kujilinda nazo ndiyo kukusanya kheri zote. Nalo ni somo tunajifunza kwamba tuchukue na tahadhari ya kuwa na hasira, kwa sababu ukiwa na hasira tu unaweza ukafanya na jingine na jingine na jingine kwa sababu ya hasira. Leo tunashuhudia ndoa nyingi zinavunjika sawa sawa, ima kwa hasira kwa mwanamume ama hasira kwa mwanamke. Unaona, yote yanatokea. Vitu vingi watu wanagombana kwa sababu ya hasira. Sasa tunajifunza na hadithi hii kwamba tujitahadhari na hasira, kwamba hasira inaweza ikasababisha jambo, lakini kutokuwa na hasira kunaweza kukaokoa jambo. Namba 4. Funzo la 4 ni kuamrishwa tabia ambazo ukijipamba nazo mtu na zikawa kwake mtu huyu kama mazoea, zitamzuilia hasira pale zinapotokea sababu za ukasirika, kama ukarimu wa kujitolea na upole na aibu na mengineyo. Yaani sasa hasira ni tabia. Kwa hiyo funzo la 4 tunajifunza kwamba ni kujitahidi kutenda mambo ambayo yatatusaidia kupunguza hasira. Ndio sifa labda ya upole, sifa ya ukarimu na mfano wake. Ukijipamba na sifa ya upole na sifa ya ukarimu, moja kwa moja sifa hizi zitakuja kuiondoa ile sifa ya hasira kwako wewe. Namba 5 katika funzo tunalojifunza katika hadithi hii, katika mazuri ya dini ya Kiislamu ni kuwa yenyewe inakataza tabia mbaya. Yaani Uislamu asili yake ni kukataza mabaya na kuamrisha mema. Kwa hiyo hilo ni funzo tunalipata kwamba ndio dini ya Kiislamu iko namna hiyo, ni tofauti na dini nyingine. Namba 6, tunajifunza kufaa kutaka usia kutoka kwa mwenye elimu. Yaani kwamba kumbe mtu ukihisi huyu amenizidi elimu fulani, ni vizuri uende ukatake usia kwa mtu huyo. Tumejifunza kwa sababu huyu bana alihisi mtume, sio alihisi mtume, anajua kabisa kwamba mtume ndio mwenye elimu zaidi, kwa hiyo akaenda kumuuliza ili apate nasaha, apate usia. Kwa hiyo na sisi vile tutazamane katika mitaa yetu, mtu ambaye unahisi labda anajua kitu fulani, nenda akachukua usia kwake. Namba 8, hapa kuna ushahidi kwa kanuni ya kuziba njia. Kwa kanuni ya kuziba njia ni ipi? Ni kanuni ya kuziba njia za kuleta madhara. Kanuni ya kuziba njia za kuleta madhara. Tumejifunza hapa kwamba ghadhabu ndiyo njia ya kwenda kufanya madhara mengine au mambo mengine. Sasa unataka wewe uzibe madhara mengine yasitokee, kwa hiyo unazuia kile kisababishi. Kwa hiyo Mtume salama alijua bwana ghadhabu zake zitampelekea kubaya. Mtume salama akaambia usighadhibike. Maanake ni kanuni, aliziba njia ya jambo ambalo kama halijazibwa au kuzuiliwa litasababisha kitu kingine kibaya. Na namba 9 katika tunayojifunza katika hadithi hii ni kuna ushahidi wa yale aliyopendelewa Mtume sallama katika ufasaha wa mazungumzo. Hii ni ushahidi kwamba Mtume sallama anaweza akazungumza neno dogo tu, lakini ile neno anazungumza Mtume dogo, lakini linakuwa lina maana pana sana. Kwa hiyo Mtume hapa alikuwa ni fasaha sana, anaambiwa niusie mimi na wewe tungeanza, unajua bana, usifanye hivi usifanye hivi, lakini Mtume sallama anatoa neno moja tu, lakini linakuwa linabeba maana pana. Namba 10, kukataza jambo ni kukataza pia sababu zake. Yaani unapokataza jambo basi maana yake unakataza na sababu zinazosababisha hilo jambo, na ni kuimarisha pia njia zinazoweza kusaidia kuliacha. Hiyo ni jambo lingine ambalo tumejifunza katika hadithi hii. Hadithi namba 2, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, laysa ash-shadidu bis-sur'ati innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi. Sahihun muttafaqun alayhi. Hadithi hii anaipokea Abu Huraira tena marfu'an kwa Mtume, yani marfu' yake imepelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Mtume katika hadithi hii anaipokea Abu Huraira? Laisa shadidu bisur'a, Sio mtu mwenye nguvu kwa kumpiga mtu mweleka, yaani mtu anamnyanyua mtu anamwangusha, ndio sura, yaani unamwangusha mtu, huyu ndio ana nguvu bwana. Hapana, Mtume mtazamo wake wa nguvu sio huo. Anasema Mtume, laisa shadidu bisura, sio mtu eti anakuwa ni mwenye nguvu kwa kumwangusha mtu au kwa kumpiga mtu. Innama shadidu, hakika mwenye nguvu, alladhi, ni yule ambaye yamliku nafsahu, anaimiliki nafsi yake, indal ghadabi, pale anapokasirika. Yaani ukikasirika wewe, kawaida ya hasira inaweza kukupelekea ufanye jambo fulani. Sasa wewe ukiimiliki hasira yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, wewe ndio una nguvu sasa huo. Lakini yule anayempiga mtu mweleka mwenzie akamwangusha, yule hana nguvu, sio nguvu zile. Nguvu ni kujimiliki mwenyewe wakati unapokuwa na hasira. Ufafanuzi wa hadithi hii, hiyo ilikuwa ni tafsiri yake. Nguvu za kiuhalisia si hizi nguvu za viungo vya mwili, na wala mkali mwenye nguvu si yule anayewapiga miereka wengine siku zote, bali mwenye nguvu na mkali ni yule aliyopambana na nafsi yake mwenyewe. Nafsi yake inakwambia fanya hivi, wewe unaizuia kama ni kitu kibaya. Nafsi yako inakukataza usifanye jema, wewe unaigomea, unafanya jema. Huyo ndio mwenye nguvu katika mtazamo wa Uislamu. Na akiiteza nguvu pale ambapo inapozidiwa na hasira, kwa sababu hili linaonyesha juu ya nguvu yake ya kuweza kujimiliki na kumzidia kwake sheitani. Ukiimiliki nafsi yako, maana yake umemshinda sheitani. Sasa anayemshinda sheitani huyo ndiyo mwenye nguvu kuliko mwingine yoyote yule. Katika faida za hadithi hii, ubora moja hiyo, ubora wa upole. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, na pindi wanapokasirika wao husamehe. Katika aya, kuna aya kwamba pale watu wanapokasirika huwa wanasamehe. Sasa hapa tumejifunza ubora wa upole. Namba mbili, tunajifunza kupambana na nafsi wakati wa hasira na kugumu mno kuliko kupambana na adui. Yaani wakati umehasirika, umepata hasara, kupambana na nafsi yako ni kugumu mno kuliko kupambana na nini, na adui yako. Yaani maana ni kugumu kwa maana kwamba ndio swala bora kweli kweli la kufanya. Namba tatu, Uislamu kubadilisha maana ya nguvu ya zama za ujinga kuwa ni tabia njema. Kunajenga utu wa Muislamu wa kipekee. Hivyo mtu mwenye nguvu kuliko wote ni yule mwenye kumiliki nguvu ya nafsi yake na akaikatisha matamanio yake. Unaona, tunajifunza kwamba Uislamu unabadilisha maana ya nguvu. Wajinga waona nguvu ni ile nguvu za mwili, lakini Uislamu unasema hapana, nguvu ni ile nguvu ya kimaana, nguvu ya kumiliki nafsi wakati wa hasira. Namba nne, tunajifunza katika hadithi hii ulazima wa kujiweka mbali na hasira kwa sababu ya yale yaliyomo. Yaani ni lazima tuwe mbali na hasira kwa sababu yaliyomo ndani ya hasira ni mabaya zaidi. Namba tano, hasira ni sifa ya kibinadamu. Huondoka kwa mambo mengi, miongoni mwake ni kumiliki nafsi. Kwamba hasira ipo, sio kwamba tunakataa haipo. Hasira ipo na ni sifa mwanadamu kuwa na hasira, lakini hasira huwa inamilikiwa. Yani inamilikiwa pale tu unapoimiliki nafsi. Hadithi namba 3. An Sulaiman bin Suradi radhiyallahu anhu qala kuntu jalisan ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa rajulani yastabbani wahiduhuma qad ihmarra wajhuhu wantafakhat awdajuhu faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu law qala a'udhu billahi minash shaitani rrajim dhahaba minhu ma yajidu faqalu lahu inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala ta'awadh billahi minash shaitani ar-rajim. Sahihun muttafaqun alayhi. Hadithi hii anaipokea Suleimani bin Suradi, radhi za Allah ziwe juu lake. Anasema hivi: mimi nilikuwa nimekaa Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na watu wawili pembeni wanatukanana, mmojawapo macho yake, uso wake umekuwa mwekundu na mishipa yake ya shingo imevimba. Wantafakhat audajuhu, yani intafakhat imevimba, audajuhu ile mishipa yake ya shingo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inni la a'lamu, mimi ninajua neno kalima, lau qala, kama atalisema yule aliyokasirika yule, la dhahaba anhu ma yajidu, kile anachokipata cha mishipa kusimama kitaondoka. Lau qala, kama angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, neno hilo, dhahaba minhu ma yajidu, basi kile anachokipata kingeondoka. Faqalu lahu, wale watu wakaenda kumwambia yule bwana, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ta'awadh billahi minash shaitani rajim, jilinde na Allah kutokana na shaitani mbaya aliyolaaniwa. Yani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hadithi ni sahihi, tena hadithi hiyo ni muttafaqun alaihi. Hadithi hii kama jinsi tulivyoiona, wamekubaliana wanawazuoni wakisema kwamba swala zima la mtu pale anapopatwa na jambo akakimbilia kujilinda na Allah na huyo sheitani ni jambo muhimu, na jambo hili ndio jambo ambalo linafanya nini, linaleta kheri zote hizo. Hadithi ya mwisho, an Muadh bin Anas radhiyallahu anhu marfu'an, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamati hatta yukhayyiruhu min al-huri al-'aini ma sha'a. Hasanun li ghairihi, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad. Amepokea Muadh bin Anas radhi za aya juu lake hadithi marfuu kwa Mtume akisema, man kadhama ghaidhan, yule atakaificha chuki yake, wa huwa qadiru ala an yunafidhahu, hali ya kuwa yani mwenye kuizuia chuki, hali ya kuwa anaweza akaitimiza ile, Allah atamwita mtu huyu juu ya watu viumbe siku ya Kiyama, mpaka Allah amkhiarishe mtu huyo ni huru aini gani anayemtaka ili amchukue. Hadithu ni hasanun li ghairihi. Faida ya hadithi hizi, moja, alhithu ala kadhmi alghaidhi. Hadithi inahimiza juu ya kudhibiti chuki, kwani ni katika sifa ya waumini waliokamilika. Kwa kauli ya Mtume sallam, kwa kauli ya Allah alivyosema, wal kadhimina alghaidha, na wale wanaodhibiti chuki, wal afina anin nasi, na wale wanaowasamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wale wanaofanya ihsan. Faida ya pili ya hadithi hii, alafu inda alqudra, ni kusamehe pale unapoweza, ala alintisari, kujitetea, wa ma fihi min athawabi, na thawabu nyingi unazipata. Yani mgomvi wako umeshamkamata na unaweza ukamfanya chochote kile, lakini unamsamehe. Hiyo ni hadithi inatufundisha ni kheri kubwa sana kwa mtu anayefanya hivyo, na kuna thawabu nyingi. Hadithi hii inatufundisha jambo la tatu, uluwu makanatul kadhimina alghaidh yawm alqiyama, ukubwa au utukufu wa daraja ya wale wanaodhibiti chuki siku ya Kiyama. Unaona, hii hadithi hii inatufundisha mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu zangu wanadarasa tunaosoma, ni jambo muhimu kweli kweli tufahamu katika hadithi hiyo kwamba kudhibiti chuki faida zake ndio hizo, na ni jambo zuri kwa mujibu wa hadithi hiyo ambayo tumeisoma ya nne. Na vile vile tulisoma ile hadithi ya nyuma, ile hadithi ya nyuma ambayo tumesoma ni hadithi ambayo ilikuwa inazungumza watu ambao wanagombana, wamekasirika kweli kweli, wanatukanana, wakaambiwa dawa yake ni kusema a'udhu billahi minashaitani arrajim. Ukimlani shaitani basi zile hasira huwa zinapungua. Hayo ni mambo ambayo tumependa tufundishe katika hadithi zote hizo katika somo letu hili la hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam.